Bana, wasanii wa mziki wa Bongo Flava wanaendelea kuonyesha jeuri ya pesa baada ya kuona wasanii wetu sasa hivi imekuwa ni kawaida sana kuona wanatembea na mandege yale, zile private jet na nini, wanaenda kwenye mashows, kwenye matukio mbalimbali. Imekuwa ni kawaida sana na ni vitu ambavyo tumezoea kuviona kwa wasanii wa Marekani, wa Nigeria sana sana, Wizkid, Davido, labda Burna Boy na kina Rema, kina Asake, kina Kiss Daniel na nini. Ehe, lakini vitu kama hivi tulizoea kuviona Marekani na nini. So kwa Bongo Flava sasa imekuwa kawaida kwa wasanii wetu kuonekana wanasukuma au wanatembea na private jets na nini, na tumemwona Biggie Simba pia kwenye show zake nyingi amekuwa ameenda na private jet, lakini pia tumemwona Zuchu kwenye baadhi ya matukio tumeona akiwa na private jet. Harmonize vile vile tumeshawahi kumuona mara kadhaa, lakini nowadays tumemwona Nandy pia anaenda kusherehekea birthday yake, ehe, akiwa na private jet yake, na unaona kama Benz hivi, kama kibasi fulani ambao unaona kwa wasanii wa Marekani na ni hata wachezaji wakubwa tumezoea kuona wakitembea na hivi vikoza, unaona nyeusi hapo pembeni na ambao wachezaji wakubwa na nini. So tumeona Nandy pia anasema anaenda somewhere kwa ajili ya kusherehekea birthday yake na amekodi private jet yake, na ili kuonyesha hicho ni kwamba ndani ya siti za hii private jet bwana imechapishwa majina ya Nandy kwamba wanamuish happy birthday Nandy na vitu kama hivyo. So Nandy bwana, sio kitu kibaya, anaonyesha jeuri ya pesa na imekuwa ni jambo la kawaida na vimekuwa vitu vya kawaida sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava, wasanii wetu kuvinjari na vitu vya anasa au vitu vya luxury na nini, magari, private jet, maisha ambayo wanaishi majumba na nini, ni kuonyesha kupiga hatua kwa mziki wa Bongo Flava of course, na pia biashara ya mziki imekuwa kali sana, na unajua tumezoea kuviona kwa watu kama wachezaji wa mpira wa miguu, na sio kwamba wote wanamiliki private jet. Kama wachezaji wakubwa hawa wachache sana wanaomiliki private jet. Asilimia 95 ya wachezaji wakubwa barani Ulaya huwa wanakodi private jet, sio kwamba wananunua. Baadhi ya wachezaji wachache sana ambao wanao kama Messi, Ronaldo, Neymar, you see, Pogba, wengine nani, wachezaji wachache sana ambao wanamiliki, Ibrahimovic, Zlatan, wachache sana wanaomiliki hizi private jet ambao wanacheza sasa hivi. Kwa asilimia kubwa wanakodisha. Kwa kukodisha private jet ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea kwenye maisha haya ya mastaa. Sio kwamba ukiona wanatembea na private jet ukasema labda za kwao. Asilimia kubwa huwaga wanakodisha kama unaona wasanii wetu wanafanya. So ni hatua kubwa sana kwenye muziki wetu na tunatarajia kuona mengi baada ya miaka miwili mitatu, basi tutakuwa tuko mbali sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Mimi ni Tolmando Pablo Escobar, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Yo!